Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya na yeye pia alihusika kuwafanyia vibaya katika dimba la CCM Kirumba. Kama mambo yanarudi kuwa mengi hivi, Miko
Simba Benchika,
ina vitu vingi,
Simba ya Omar Jobe, Simba ya Fredi. Hivi una habari hiyo Simba ya Chamalo? Ni Simba mpya.
Sio Simba ile,
Simba ambayo nikizungumzia namna ambavyo wanavyotupa burudani sasa hivi, kwa kweli nitamaliza maneno. Kwa hiyo wao wasichukue mawazo ya kale wakayaleta leo.
Watakuwa wanajipoteza.
Wao wanachotakiwa wazingatie kuangalie Simba ya sasa na Azamu ya sasa ambayo tarehe 9 inakwenda kukutana kwenye pichi ya mita 100.
Halo.
Sio, naelewa vizuri? Na ndio maana nikasema anakufa Azam.
Hauna kinyongo?
Brother, mimi ndiye niliyesema uwanja wa Azam, si ndio mimi?
Hauna iana na uwanja? Ndio wewe na ndio tunazungumza na Kisugu.
Na mimi leo nazungumza nahitaji uwanja wapi? Chamazi Complex, si ndio mimi? Tena ikiwezekana na nataka tukapigie na Azam mwenyewe.
Yaani mwenye uwanja mnataka mwende mkamfanyie maangamizi pale.
Wandengereko wanakuambia kutanga tanga mpongote. Tuibalange mikongo, tuibalange mikongo. Msondo akakwambia mzee wangu almarhum Mungu amweke mahali pema, anasema hinda mbigala hainkala mwana. Twende tukapiga Azam Complex Chamazi na Azam mwenyewe FC.
Bana Mikoi, mpaka umezungumza lugha ya nyumbani.
Brother,
Namna gani ambapo una shauku na kiu ya kutazama mchezo?
mpira siku zote duniani dakika 90 ndio zinakwenda kukamilisha. Lakini maandalizi ya mpira yanafanyika zaidi ya wiki moja nje ya pichi ya mita 100. Njia walizokuwa wanapita mimi nazijua, na ndio maana niliukataa ule uwanja. Leo naukubali kwa sababu tayari nimeshakwenda kupiga endeli. Nishaziba njia zote.
Bwana.
Haki ya Mungu, Mungu shahidi. Na kuapia mpaka Mungu.
Kazi unaofanya sio ndogo Mikoi Kisugu.
Brother, Waswahili wanasema asiyekumulika mchana atakwenda kukumulika usiku na atakuona.
Ila atahitaji mwanga wa ziada.
Twende tukapige Chamazi Complex tarehe 9 ikiwezekana, na anakufa.
Kwa ndugu yako Hashimu Igo unamwambia kabisa anaangamia pale.
Yaani waombe mpaka kanuni ikiwezekana ibadilike, Azamu wacheze 22, sisi tucheze 11, anakufa.
Miko sasa uko mbali. Yaani uwanja sasa uwanja watatushaje vipi na uwanja 22?
Haijawahi kutokea duniani mtoto akawa na fani kubwa kumliko baba aliyomzaa.
Kwanza mtoto ndio baba.
Hii Azam Group SSB Said Salum Bakhresa ndio mfadhili wa kwanza na kuipeleka Simba Brazil 1900 na miaka 80 hiyo.
Kipindi hicho sasa hajaanzisha ya kwake.
Wakati huo kabla kipindi hajaanzisha nini?
Ya kwake.
Lakini nani kaanza?
Alianza yeye ila akaona kuna haja ya kuanzisha
Mapenzi kati ya Simba na Azam yameanza wapi?
Sasa huku sasa alikuwa amewekeza.
Na ndio maana nikakwambia njia zote watu tumepiga nati sasa.
Huku
Na niwaambie tu wana Simba wasiwe na hofu na uwanja wa Azam.
kwani wewe Kisugu umeambiwa kuna A na B, lakini umeambiwa pesa yako ukiiweka A kuna mafanikio zaidi kuliko ukiweka B. Utaenda kuweka wapi pesa yako? So unahitaji
Lakini kwanza naweka thamani pale ambapo ulipoanzia. Nilipopatia 100 mpaka kufika leo na mamilioni. Kwanza lazima niangalie nilipopatia wapi? 100. Mfadhili wa kwanza wa Simba Sports alisaidia Simba ni SSB.
Kupakubali utapakubali, lakini haikuzuii wewe la kwako kwenda ambalo uko nalo sasa hivi, kwa sababu si ndo la kwako.
Ni sawa.
Kwa
Hilo halina shida. Lakini Waswahili wanasema siku zote ukifika form 6, ukifika chuo kikuu, lakini kwanza kuna kitu kinaitwa msingi. Ulianzia wapi?
Huku
Sasa huku kuna kufaa kufai?
Utapaheshimu
Basi na ndio maana nikasema mimi Ali Mikoi almaarufu Kisugu ndio mtu wa kwanza kukataa Chamazi Complex. Na sikukataa mimi uchochoroni, niliongea kwenye media, kila mtu alinisikia hadharani.
hadharani.
Na mimi leo ndo natamka, ikiwezekana Simba na Azam tukapige Chamazi Complex, hatoki. Kuna michezo tu ya karata tatu ilikuwa inachezwa, sasa hivi tumeshaizuia.
Unajua kipindi unaikataa Benchika hakuwepo.
Na leo nakubali Benchika, twende tukapige Chamazi Complex.
Yupo. Kumbe unasema hivyo ukijua silaha ya maangamizi unayo.
Nasema tukapige Chamazi Complex, wala sina mashaka. Iwe mchana iwe usiku.
Umesha set gruneti za kutosha pale.
Kila kitu kiko vizuri. Sisi ni Simba Sports, ni klabu kubwa brother. Kuna muda mkubwa ukienda sehemu ukiteleza pap, ukishanyanyuka unaangalia nini kilichosababisha mimi niteleze ili nisiteleze tena.
Kosa sio kosa, kosa kurudia kosa.
Tumombe Mwenyezi Mungu, ikiwezekana inshallah tutakwenda kupiga Chamazi Complex na Azam na kufia pale pale. Na wabadilishe kanuni tu ikiwezekana, wacheze wachezaji 22, sisi tuingize 11 tu.
Na hii ungo ya kwanza hadi kwenda kufungwa ni kwamba Simba ameshatoa taswira ubingwa anautaka au hautaki.
Asi bingwa tunaohitaji. Ili tuwe mabingwa tuhakikishe lazima tumfunge yote aliyekuwa mbele yetu. Mmoja aliyekuwa mbele yetu ni Azam nani Chamazi, nani Azam Complex. Haijawahi kutokea hata siku moja chura kumtisha Simba asiweze kuishi katika nyumba, haijawahi kutokea.
Niko Kisugu, haijai kutokea.
Haijawahi kutokea. Isipokuwa kuna muda tu.
Ile huwa zinatokea kwa bahati mbaya.
Kuna muda tu chura anaweza kumstua Simba akanyanyua shingo hivyo, kumbe hapa nako kuna mtu, au Simba akaendelea na maisha yake.
Bana, unanimaliza maneno, sijui niongee nini kwenye hili la.
Uwezo la kuongea, lakini ninachosema,
Lakini tusubiri tuone dakika 90, unajua dakika za tofauti sana.
unajua kwenye football, nataka niwaambie kwenye football kuna mambo mengi sana. Na ukitaka kujua football ya Tanzania lazima ujitoe ili uweze kuijua football ya Tanzania.
Sahihi.
Kuna muda football ya Tanzania kwa mambo ambayo yanayofanyika yanaweza kukutoa kwenye reli na ukasema kwa nini mimi niliupenda mpira wa nchi. Lakini otherwise hakuna namna. Kuna muda mwingine kwa sababu umeshakubali lazima ukubali.
Sahihi.
Nimwambie tu kakaangu Zaka za kazi,
Babu kama babu.
babu wa mababu. Mfikisheni ujumbe, anasema Kisugu anaomba mcheze Chamazi Complex, Azam Complex, Azam Football Club na Simba Sports.
Bana mimi inabidi nimtafute Zaka nimwambie bana nimetoka kwa Mikoi na bahati nzuri au mbaya huwa anatamani akutane na wewe. Pengine labda ana darasa anataka akupe.
Inawezekana akawa darasa anahitaji kutaka kunipa, lakini yote kwa yote kwanza akamilishe ombi la kuona Simba na Azam wanapiga Chamazi Complex, alafu alete hizo hesabu zake nyingine anazozitaka.